Slide inayofuatia nafikiri inaelezea impact ukishafanya stock split. Ni kwamba mara nyingi hakuna mabadiliko kwa zile company fundamentals. Hiyo ni kitu kama accounting procedure, unaamua kuzigawa zile hisa zako, lakini mara nyingi investors huwa wanakuwa na hamu na ari kwa kampuni ambayo imefanya stock split, na imetokea mara nyingi kampuni inapofanya stock split wakati market circumstances ziko kawaida, hakuna tatizo kubwa, mara nyingi hisa za ile kampuni huwa zinaongezeka. Na earning per share, of course earning per share na dividend per share zitapungua proportionate kwa ile split ratio. Kwa hiyo note ya kitu cha msingi ni kwamba stock split haiongezi thamani ya kampuni au zile fundamentals za kampuni, sio kwamba labda zitakuwa zimebadilika, hapana, isipokuwa tu ni ile accounting procedure. Kitakachokuja kuleta mabadiliko ni market imereact vipi baada ya hiyo stock split. Nafikiri hapa nimejaribu kuweka mfano. Hii ilikuwa presentation ya wiki 2 zilizopita, ndio maana bado kuna market share za sorry, market price za tarehe 15, lakini nimejaribu kuonyesha pricing range ya makampuni ya Tanzania kule sokoni. Utajaribu kuangalia hapo karibu kuna NMB, kuna TBL, kuna TCC, kuna Twiga, naweza nikasema hata DSE, kama wananiangalia na wananisikia, ni kampuni ambazo ziko due for stock split. Kwa hiyo kama kweli wanataka kuleta ile kitu wanaita financial inclusion kwa vitendo, nafikiri watusaidie kwenye hili. Timing ni juu yao, lakini nafikiri ni vizuri wakafikiria kufanya hizo stock split, ambako sasa ukienda kwenye peji inayofuatia, okay, relevance yake Tanzania nafikiri nimeshaielezea, nafikiri tunaweza tukaskip tukaenda peji inayokuja ambayo nilikuwa najaribu kuelezea financial inclusion in practice, kwamba sera ya taifa ni financial inclusion, na tumeshaona stock split inaweza ikafanya hata retail investors wakashiriki kwenye soko la hisa. Kwa hiyo ni juu yao kuhakikisha kwamba hisa zao ziko affordable na easy access kuzinunua. Hii accessibility bahati nzuri ipo kwa kutumia MTP, lakini na availability, unapofanya stock split at least kunakuwa na liquidity ya kutosha sokoni na hisa nyingi zinakuwa ziko available. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa makampuni ambayo yako listed kufikiria stock split, japo kwa kampuni wanasema, nafikiri tulisha kuapproach kampuni moja ambayo sitahitaji hapa kuiomba kwamba hisa zenu zimefika level ambayo mnaweza mkafanya stock split, lakini wenyewe walikuwa reluctant kwa sababu kwao hakuna kama kuna kitu kinaongezeka kwao.